Mheshimiwa, jielekeze kwenye hoja.
Ni wanyonge wa aina gani? Watanzania wa wapi? Wanyonge wa Tanzania ni wakulima, wakulima wanaolima kwa jembe la mkono. Korosho hailimu kwa trekta, Dr. Mpango. Korosho inalimwa na jembe la mkono. Nenda Mtwara na Lindi ukaangalie. Nenda maeneo wanaolima korosho uangalie. Unachukua fedha zao, huna huruma. Umeitwa kikao cha bajeti zaidi ya mara 4, huji. Umechukua fedha za korosho. Tunataka fedha za korosho Mtwara, tunataka fedha za korosho za Tanzania. Mnapotosha umma, mnapotosha Watanzania kwa interest ya nani? Mmekuja bungeni wote kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, kusimamia maslahi ya Watanzania, lakini mnakuja wabunge mnashangilia, mnashangilia Watanzania kuonewa, mnashangilia Watanzania kwenye haki yao ya msingi ya kisheria wasipate fedha zao. Watu mnakaa na Mabati Caucus kwa ajili gani? Dr. Mpango, nikuombe sana, nikuombe sana, na mimi napata shida mwenyekiti. Hawa wabunge wanaotoka jimbo la Ikulu ni matatizo makubwa, kwa sababu hawapigiwi kura na wananchi. Jimbo lao liko Ikulu, ndio maana tunapata shida hii. Angalia wabunge waliochaguliwa na wananchi, wana huruma, wanapanga mipango yao ya maji, fedha haziendi, mpango unakwamisha maendeleo ya nchi. Dokta wa ajabu sana, nikuombe sana mzee wangu, kama kiti kimekushinda achia waje wengine, watu wapate bila maendeleo yao kwa fedha zao. Mambo gani unayafanya Dr. Mpango?
Toa machozi,
Tumezungumza toka kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo, tukakwambia, tukakuomba uje kwenye bajeti mara tatu.
machozi.